Safari zangu nikapigiwa simu na Salum Nafo kwamba nasikia kuna gari ya mkuu wa wilaya inakuja, simu ya mwanzo hiyo. Nikamwambia sijui, uko wapi? Niko Makangale. Akanipigia simu mara ya pili, gari ya mkuu wa wilaya inakuja, niangalizie. Nikamwambia sawa, uko wapi? Msikitini. Nikakaa, ikapita usafiri, nikasimamisha usafiri kwa kujilia kurudi nyumbani. Wakati yeye akiwa anajua mimi nimekaa kwa sababu ya kwake yeye. Akanipigia simu ya tatu wakati nimeshakuwa kizuizini, akanambia usiondoke hapo hapo, uniangalizie. Nikamwambia sawa. Hiyo ndo ninachokijua. Zaidi ya hapo sina chingine ninachokijua. Ilikuwa na shughuli yake. Itakuwa aidha ni kusafirisha karafuu ama mambo yake mengine. Amenachukia kwanza. Amenachukia kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mtu ambaye kwamba naipenda nchi yangu. Na ndio maana kabla hata hakuja na mageti baharini, mimi karafuu zangu nilikuwa nauza ZSTC mkoani, niko na shamba mkoani. Nimestopisha kuchuma shamba yangu ya mkoani, ni shamba ya urithi, nina shamba Mgogoni, nashughulikia shamba hiyo. Sasa sijawahi kushiriki katika mambo kama mashaka yake ni kukamatwa. Unaanza kukimbia mali yako na wewe mwenyewe unakaa hatiani. Ndio sababu kubwa iliyopelekea mimi nikakataa biashara hizo.
Mimi naitwa Said Hamad Salim, mkazi wa Chanjani Konde. Ndani ya mida saa 11 12 nilikuwa niko Hitimani kwenye msiba wetu, nikapigiwa simu, shuka kwa Kibiriti, kuna mtu atakuja kukuchukua. Akaja akanichukua, nafika Makangale, ndio nikaambiwa kama hebu kaa hapo, kuna mzigo wetu tunataka kuutoa, niwe kama foma. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi chochote, na mimi mwenyewe kwa kweli nachukia, kwa sababu nilikuwa hata kula sijala. Kwa mwanzo hii sijawahi kutumika kwenye swala hili hapa na kuhangaisha, baadaye wewe ndio utapatwa na ziki kama hii. Salim Nafo.
Tresfor Limanya Mkama ni mkuu wa operation KMKM Pemba, gari ambayo inaonekana imebeba karafuu ambazo hizi zilikuwa zimekusudiwa kusafirishwa nje ya nchi. Kitendo hiki kwa kweli ni kitendo ambacho kinaidhoofisha nchi yetu. Hivyo ninawataka wananchi mtoe mashirikiano kwa kutoa habari za watu wachache ambao wanakusudia kuirudisha nchi yetu nyuma. Au hili ili liweze kuchangia pato la nchi yetu kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi, ikiwa pamoja na masuala ya hospitali, masuala ya mashule na hata masuala ya barabara. Yote yanatokana na zao hili. Kwa hiyo ndugu wananchi, muwe na uchungu na nchi yenu. Msikumkemo iko tayari kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa hizi na kuweza kudhibiti magendo haya.
Naitwa Nasor Hassan Nasir, ni kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, yani ZAECA, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tuko hapa katika tukio hili la ukamataji wa tuhuma za kosa au makosa ya magendo ambayo kwamba yanaangukia chini ya sheria mbalimbali ikiwemo chini ya sheria namba 5 ya mwaka 2023, sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi. Nikiwa kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano wao huu wa kufanikisha operesheni hii. Na kwa hatua ya awali, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi inasema ipo katika kukusanya ushahidi huu, na mara baada tu ya kukusanya ushahidi kama taratibu zinavyosema, basi tutapeleka jalada kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ili kwa wale wote wanaotuhumiwa kuchukuliwa hatua. Lakini vile vile nitoe wito kwa wananchi hususan wa mkoa wa Kaskazini Pemba kutupa ushirikiano vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kudhibiti hivi vitendo vya uhujumu wa uchumi, kwani athari yake ni kubwa katika nchi.
Tunavyofahamu sasa hivi nchi yetu tunaendelea na zao la karafuu, na katika kuokoa zao la karafuu tunawataka wananchi kwamba karafuu zote wazipeleke katika shirika la ZSTC. Lakini niseme kwamba napenda kuwajulisha wananchi Kwamba kuna binadamu ambao hawapendelei mema serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na ni watu hawa wamezoea kusafirisha magendo, na kwa kiasi kikubwa tumeweza kujiridhisha kwamba karafuu hizi na ndugu yetu Salum Nafo ambaye anaishi Konde, na kama tunavyoona hapa, hii ni gari ambayo sasa hivi tumejiridhisha kwamba hizi ni karafuu ambazo zilikuwa zinataka kusafirishwa nje ya nchi. Na taarifa hizi tulipozipata tuliamua mara moja kutoka katika maeneo yetu na kuja katika eneo husika, na kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kama tunavyoona, haya ni magunia 11 yenye uzito wa kilo 70 kwa kila moja. Lakini pia tumeambiwa kwamba karafuu hizi zilikuwa ni gari mbili. Tunajiridhisha kuona kwamba hilo eneo jingine ambalo tunataka kwenda kulifanyia uchunguzi. Lakini kwa bahati nzuri tumeelezwa wahusika ni akina nani. Kwanza tumeambiwa ni ndugu yetu Salum Nafo ambaye anatoka Konde, lakini pia tunaye ndugu yetu ambaye anaitwa Salum Hamadi ambaye yuko Chanjaani. Kwa kiasi kikubwa hawa ni mashahidi.